Watahiniwa 1932 kwa ujumla walipata alama ya A, yani A, katika mtihani wa KCSE mwaka 2025, hii ikiwa ni ongezeko kutoka 1693 mwaka 2024.
Hata hivyo, zaidi ya watahiniwa 1500 kati ya hao waliotoka shule za kitaifa, zaidi ya watahiniwa 270,000 pia walipata alama ya C chanya, yani C+, na hivyo kupata nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu.
Idadi hii imeongezeka kutoka watahiniwa 246,000 waliojizolea alama ya C+ mwaka 2024.
Watahiniwa wa KCSE wa mwaka 2025 waliandikisha matokeo bora ikilinganishwa na mwaka 2024, huku idadi ya wale waliopata alama ya A ikiongezeka kwa 239. Hata hivyo, akitangaza matokeo hayo katika shule ya upili ya wavulana ya AIC Chebisaas huko Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu, waziri wa elimu Julius Ogamba alifichua kwamba zaidi ya watahiniwa 1526 waliopata alama ya A walitoka katika shule za kitaifa.
National schools produced the highest number of candidates with an overall mean grade of A, which was 1,526, followed by extra county schools, which had 197, and private schools, which had 185.
Watahiniwa 270,215 walipata nafasi ya moja kwa moja kujiunga na vyuo vikuu baada ya kupata alama ya C+ na zaidi.
This is an improvement compared to 246,391, which was 25.53% in the year 2024.
Zaidi ya wanafunzi 70,000 walitoka shule za kutwa huku 200,000 wakiwa wa shule za bweni. 507,131 walipata alama ya C hasi na zaidi ikilinganishwa na watahiniwa 476,489 ikilinganishwa na watahiniwa 476,889 mwaka 2024. Waliopata alama ya D+ na zaidi ni watahiniwa 634,082.
To enhance access and affordability, fees for academic programs in our public universities have also been rationalized by between 15% and 40% so that the fees for university education programs range from 5,800 to 75,000 per semester, depending on the program of study.
Watahiniwa 1,180 walipatikana wakidanganya na hivyo matokeo yao yalitupiliwa mbali. Giverson Maina, Darubini Wikendi.